Amen. Moja kwa moja nianze na swali, ndipo nitaendelea na mada. Nianze na swali la huyo kijana Elisha Dodi. Kijana Elisha Dodi amesema, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Kwa nini kanisa lako, kanisa la Kikosi Kazi, wanawake hawasuki, hawavai wigi, kusuka rasta, hawajilembi? Je, ni dhambi wanawake kufanya hayo? Kama ni dhambi, ni uthibitisho upi wa maandiko matakatifu? Hili jambo huwa nalijibu mara kwa mara na nakujibu tena leo na kusaidia kwa namna moja nyingine. Kuna tofauti ya dhambi na kosa ama jambo linaloweza kufanya utende dhambi. Yako maandiko ambayo huwa ninayasoma ama tunayasoma. Pengine nikwambie tu kwamba nikujibu moja kwa moja wakati unaelekea kwenye maandiko husika, ni kwamba sisi hatutafsiri ama hatukatazi wanawake kujipamba, kujilemba, kusuka nywele na kujilemba kwa namna yoyote, paka rangi kucha, kuweka kucha za bandia ama kufuga zile zile walizo nazo na kuziweka ndefu, na hatimaye kujilembalemba, kukakaa jini sio jini, pepo sio pepo. Huwa hatuiti kwamba ni dhambi, tunaita kwamba ni vibaya. Ni kitu ambacho kinaweza kukufanya utende dhambi kwa namna rahisi. Kwanza kwa sababu ya impact yake, faida yake na sababu yake. Yaani tuachilie mbali maandiko ambavyo yamezungumzwa kama mfinyanzi ama chungu chawezaje kumwambia mfinyanzi umekosea kuniambia hivi. Najua maana ama Mungu alivyokuwa akiongea pale kupitia Yeremia na hatimaye akarudia kupitia Paulo. Paulo akanukuu maandiko hayo katika kitabu cha Warumi. Hakumaanisha pengine uumbaji na mtu kujipodoa ama kujibadili, lakini neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unakuja kujua kabisa kwamba yeye Mungu alipomuumba mwanadamu, kwanza alimuumba kwa sura yake. Kila mwanadamu aliyetokea kuwa mweusi, ametokea kuwa mweupe, alimuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Na kati ya sura hizi mbili aitegemea mojawapo itakayotembea katika picha aliyonayo, hiyo sura ndiyo iwe ni ya kupigia chepuo, ya kuonyesha mfano kwa mimi Mungu niko hivi. Hakuna sura aliyoikosea kati ya mweupe, mweusi, Muhindi, Mchina, Mwafrika, hakuna sura aliyoikosea. Kwa hiyo kwanza kutamani sura nyingine ni wehu tu na wenda wazimu. Kutamani kucha zingine, tamani nywele nyingine ni wehu tu na wenda wazimu. Kwa hiyo unaweza kwani kuna shida gani? Biblia imesema mwanamke ni ua, ni pambo, sina vitu kadha wa kadha ambavyo mtu anaweza kaanza kuvinukuu, lakini kiujumla ni kwamba unapoanza kubadili sura yako, nywele zako, kucha zako, ni unaiga tabia za jini, unaiga tabia za jini, mashetani, kwa sababu ndio ambao hubadili sura zao wawe kama mfano wa malaika wa nuru. Wewe uliumbwa ukiwa kamili. Kwa hiyo swali la msingi liko, je, ni baya kibibilia? Kuna ushahidi wowote? Sio kila kitu tunatumia Biblia kushauri mtu asifanye baya fulani, kwa sababu mtazua ubishi, mabishano yasiyo na sababu. Yako maandiko yanajaribu kukuweka tu sawa, yako maandiko ambayo yanajaribu kuweka sawa, lakini maandiko hayo huwezi ukayatumia moja kwa moja kwa sababu yana mpaka fulani, yana maana zaidi ya hiyo, yana maana zaidi ya hiyo. Kwa mfano, kuna watu ambao hutumia andiko la Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9, nasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Sasa kuna watu kukataza kusuka nywele husoma andiko hili, wakati andiko hili lenyewe limeenda mpaka kwenye mavazi ya thamani. Sasa mavazi ya thamani Ni kuanzia shilingi ngapi? Kwa mfano mimi hapa nipo nimevaa vazi la thamani au sio la thamani? La thamani limeanzia kiasi gani? Maana yake andiko hili alikuwa linanyosha moja kwa moja kidole mwanamke asisuke nywele. Lilikuwa nasema usidhanie huko ndio kujipamba. Jipambe kwa adabu nzuri, jipambe kwa adabu, kwa heshima na kutenda mambo mazuri. Usidhanie huko ndo kujipamba. Si tafsiri ya kwamba Mungu anaweza akakuona huo ndo usafi ama kujipamba. Kujipamba kwa staili hizo za kusuka nywele, kuvalia mavazi michuchumio, huko ni kuliiga jini. Wanaoweza kukuelewa na kuona umependeza ni malaya tu, ni malaya tu. Mungu alikuwa anajaribu kuweka kitu cha aina hiyo. Hakatai moja kwa moja usafi, lakini swala la kusuka nywele inakuja kuingia kwenye time, kwenye muda, kwenye makundi, muda utakao kuwa unasuka kwa ajili ya nini? Nini kiongezeke? Wewe uliumbwa ukiwa kamili, nywele zako hizo ulizozaliwa nazo uliumbwa ukiwa kamili, zinatosha kukuonyesha wewe ni sura ya Mungu. Kwani uzuri, wewe unaweza ukawa mzuri kuliko, kuna mzungu ni mzuri kuliko Mungu, kuna mchina mzuri, muhindi mzuri kuliko Mungu. Mungu alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa nini usiboreshe, usikae tu katika, kwa sababu kinachofanya uwe mzuri ni moyo, na moyo unawakilishwa na matendo, maisha yako unayoishi. Kwa hiyo nakuhakikishia, ukishakuwa na moyo mbaya, matendo mabaya, jilembe unavyojilemba, wewe unageuka kuwa jini tu. Yaani wewe ni jini tu. Hata kama ni mama askofu ni jini tu, ni nabii mwenyewe ni jini tu, ni mke wa nabii wewe ni jini tu, sababu unaiga tabia za jini tu hizo, unaiga tabia za jini tu hizo. Kwa hiyo Kikosi Kazi tunakataza kwa kushauri wanawake wasijipambe, wasijilembe kwa vitu ambavyo vinaweza vikamchukulia muda ambacho hakina nyongeza yoyote. Hakina nyongeza yoyote. Tunataka awe ni mtu wa kazi kazi. Mtu wa kazi kazi. Ukafanye masuala ya kusuka nywele, ukakae na wavivu fulani, binti ambao sehemu kubwa unakuta vichwa ni vichwa maji ndio kinakusuka, mnaongea huko habari za kipumbavu zisizo na sababu na sio na maana yoyote. Mimi kwa sisi Kikosi Kazi kwa sehemu kubwa huwa tumeweka misingi, tumeweka utaratibu wa kwamba kwa mfano kuja kuniuliza swali la mpira ni dhambi, walishawahi watu wengine, nikaweka mfano mpaka huko, nikafika mpaka maeneo haya ya kusuka nywele na vitu kadha wa kadha, kwamba mpira, filamu sio dhambi, sio dhambi, lakini vitakupelekea utende dhambi, vitakupelekea utende dhambi. Viko jirani sana na kufanya dhambi, vitakufanya ufanye dhambi kirahisi. Kama kujilemba, utatumia fedha, vitu ambavyo havina nyongeza yoyote. The end of the day vitakufanya utende dhambi kwa namna rahisi kabisa. Huyu anajaribu kurudia swali lake ambalo kauliza.